Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa siri al-asrari wa tiryaqi al-aghyari wa miftahi babi al-yasari sayyidina Muhammadin Mukhtar wa alihi al-athhari wa ashabihi al-akhyari adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'd, kama tulivyosema jana, darasa zetu za Ramadhani za Msikiti Gofu zimefungwa. Hii ni darasa hasa kwa ajili ya munasaba hii hali tuliokuwa nayo mbele, tumekabiliwa na kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo tumeona iko haja tuizungumze zakatul fitri ili watu wapate kuielewa kwa uzuri zaidi. Mlango unasema babu zakatil fitri, mlango huu wa zaka ya fitri. Sumiyat bidhalika liannaha tajibu inda fitri nnasi min saumi Ramadan. Zakatul fitri imepewa jina kuitwa zakatul fitri kwa sababu ni wajibu. Sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo liannaha, kwa kuwa zakatul fitri tajibu ni wajibu inda fitri nnasi, wakati watu wakila wakifungua, min saumi Ramadhan, kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu ya Ramadhani. Washamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, kesho Idi, ni lazima watu wale, na katika kutakiwa watu wale, na kuna zakatul fitri ni wajibu juu yao kuitoa. Watusama alfitrata, pia inaitwa alfitrata bimaana alkhilqa, kwa maana umbo. Watusama zakata albadani, pia inaitwa zakatul badan, zaka ya mwili. Lianna, kwa kweli zakatul badan, hii zakatul fitri, zakatul badan, kama fi alhadithi, kama katika hadithi ya Mtume sallam anasema zakatul fitri tuhuratul liswaimi min arrafathi, zaka fitri inamsafisha mwenye kufunga na machafu. Rafathi, kama kuna kitu kafanya katika somo yake kuharibu haribu, basi zaka hii inamtakasia. Wa tu'matu lilfuqarai wal masakin, pia ni chakula kwa maskini na mafakiri. Hadithi hii amepokea Imam Abu Daud. Na saumu ya Ramadhani inakuwa ni muallaqun baina samai wal ardh, imetundikwa baina mbingu na ardhi, haiendi juu mpaka mtu atoe zakatul fitri, ndio saumu ipande juu ikubaliwe. Hukmuha wajibatun bil ijma'i. Nini sasa hukumu ya hii zakatul fitri? Hukumu yake ni wajibu kwa ijma'i ya ulama, ijma'i ya ummahu. Awqatu ikhraji zakatul fitri khamsatun. Sasa nataja nyakati za kutoa zaka fitri ziko zimegawika sehemu tano. Wakati wujubin, kuna wakati wajibu, wakati wajibu kwamba sasa anahutubia mtu kutoa. Biidraki juz'in min Ramadhana wa juz'in min Shawwal, kwa kuwahi mtu fungu sehemu ndani ya Ramadhani na sehemu ndani ya Shawwal. Anapiga mfano bi an yakuna shakhsu mawjudan, kwa kuwa mtu yupo, wa muttasifan, mwenye kusifika, bishuruti alwujubi, kwa sharti za wajibu, inda ghurubi shamsi, wakati wa kuchwa jua, lailatal idi, usiku wa kuamkia Idi. Naam. Falwujubu, huu wajibu huu hapa, nashaa, umeinukia au umetokezea, mina saumi, kutokana na kufunga, walfitri na kula, minhu, kutokana katika mwezi huu wa Ramadhani. Fala tajibu, kutokana na wajibu basi, fala tajibu ala man yahdithu ba'da alghurubi min nikahin wa islamin wa ghina. Naam, hakuna wajibu. Fala tajibu, basi si wajibu, Ala ma yahdithu baada alghurubi, kile kilichozukia baada jua kuchwa, yani jua limeshazama. Yani makusudio, ili mtu iwe wajibu kutoa zakatul fitri awe amewahi fungu ndani ya Ramadhani na fungu ndani ya Shawwal. Vipi lao mtu kafunga mwezi wote wa Ramadhani kabla jua halijazama leo siku ya mwisho wa Ramadhani, usiseme 9 20 30 hasa, usiwe na wasiwasi. Siku ya 30 imefika, jua halikuzama, huyu mtu amekufa. Huyu zakatul fitri je, ni wajibu kwake? Si wajibu. Au mtoto kazaliwa leo Ramadhani ya mwisho 30, jua limeshazama, kesho yakina ni Idi. Mtoto kazaliwa baada ya magharibi jua kuzama lote, mtoto huyu anatolewa zakatul fitri? Hatolewi. Ndio makusudio haya basi. Basi sio hao tu, pia ndoa. Lao jamaa alioa baada ya magharibi leo 30, baada ya magharibi tu akaoa. Je, amtolee mkewe zakatul fitri? Hamtolei, kwa sababu ilikuwa awe naye toka huko kwenye ndoa ile kabla magharibi. Kwa hivyo si wajibu wake huyu mume kumtolea mkewe ile hapo. Waislam, mtu kasilimu baada ya magharibi, mtu kasilimu baada ya magharibi, jua limeshazama lote kwa ukamilifu, kisha amesilimu, je, atatoa zakatul fitri? Hatoi, kwa sababu ilitakiwa awe amewahi na fungu ndani ya Ramadhani. Hii napiga picha, imefunika nambari maneno. Kuna vitu vimefichika hapa, tumepiga picha hii nambari za iPad zimefunika, lakini anasema haianguki zakatul fitri kwa kufa mtu au ikitoka talaka, hata ikiwa talaka yenyewe baina, talaka baini ambayo ile mtu hawezi kumrudia mkewe. Kuna talaka bainunatul kubra na bainunatus sughra. Bainunatul kubra mtu kishatoa talaka zote tatu hawezi kumrudia mke yule mpaka atoke mume mwingine amue kwa khiari yake, kwa masharti yote, aingie ndani ampe talaka, akaenda amalize ndio aje kumuoa. Hiyo ni talaka nini, bainunatul kubra. Alafu kuna ile kama khulu inaitwa bainunatul sughra, ile akatoa talaka kwa njia ya kununua, yani mwanamke akatoa badali ile pia, hata kama zimetoka talaka kama hizo, ikiwa ametoa kabla ya mwezi kuandama, yani kabla jua kuzama ile siku ya mwisho wa Ramadhani, basi jamaa atatoa zaka fitri yule mkewe, sawa anamkalia eda ya rajiia au eda iliyokuwa ya talaka bain. Tayib. Wala pia si wajibu ile zakatul fitri mtu ambaye amezukia kapata alikuwa kabla mwezi haujaandama, yani kabla jua lijazama siku ya mwisho, alikuwa ni mtu fakiri, mtu wa kupokea yeye, alikuwa si wa kutoa, yeye alikuwa si wa kutoa, hana uwezo kutoa. Lakini baada ya jua kuzama tu pap, mwezi kesho ndo mwezi mosi Shawali, mara leo kapata utajiri baada ya magharibi. Inawezekana sana kitu kama hicho. Je, vipi hukumu yake huyu? Na huyu pia si wajibu kutoa zakatul fitri, kwa sababu ilikuwa inatakiwa iwe kabla ya magharibi, awe nayo ile hali na ikutane na baada ya magharibi. Je, akija kafa mtu baada ya magharibi, mtu kafa baada ya magharibi au mtoto kazaliwa kabla ya magharibi, kisha baada ya magharibi ukapita muda mdogo tu akafa, hawa wote wawili watatolewa zakatul fitri. Huyu mtoto aliyozaliwa kabla magharibi kisha akaja kafa baada ya magharibi, na huyu mtu aliyekuwa hai huku baada ya magharibi jua lishazama lote, akawahi sehemu kidogo japo dakika moja mbili ndani ya huu mwezi wa Shawwali, pia naye zakatul fitri lazima atolewe. Hiyo ndio masharti yaliyowekwa. Tayib. Basi ndio anasema wakati wujubi, wakati wa wajibu. Akasema nyakati za kutolewa zaka ziko tano. Ya kwanza wakati wujubi, ndio hiyo tulizungumza, biidraki juzi min Ramadhan wa juzi min Shawwal, kwa kudiriki mtu, maana kwa kupata fungu ndani ya mwezi wa Ramadhani na fungu katika Shawwal kama tulivyoeleza, bi an yakuna shakhsu mawjudan, Kuwa mtu yupo muttasifa mwenye kusifika bishuruti lwujubi, sharti za wajibu, inda ghurubi shamsi, wakati wa kuchwa jua, lailat al-Eid, usiku wa kuamkia Eid. Yani leo jua limezama, kesho ndio alafu tunaingiliwa ndani usiku wa kuamkia Eid, na tumeeleza masharti yenyewe. Hiyo ni wakati wa kwanza. Wakati fadhilatin, kisha kuna wakati wa fadhila. Wakati wa fadhila zakatul fitri bora utoe wakati gani? Anasema shekhe, yaumul Eid baada tului alfajri wa qabla salati al-Eid, ile siku ya Eid, kesho Eid, ukisha kuswali alfajiri, kabla hujaswali Eid, toa zakatul fitri. Pale ndo wakati fadhila, unapata thawabu nyingi. Kama swala inafigawanywa kama hivi, ina wakati fadhila, wakati fadhila swala ni mujarrad kuingia kipindi tu. Unajua sasa hivi saa 11 alfajiri imeingia, basi ukapita muda mtu akaweza kujitaharisha, akavaa nguo kujistiri, kisha akaadhini, akaswali sala faradhi na raka mbili, na akakimu, alafu akaswali sala faradhi na raka mbili, wakati fadhila umepita. Huo ndio muda uliokadiria mafukaha, unaitwa wakati fadhila, una thawabu nyingi sana. Sasa je, mbona mashehe wengine wanafanya mambo wanachelewesha, wanatukosesha fadhila hizi? Nenda msikiti unaosali mapema, kwa sababu ulamaa wetu wengine wametanguliza darasa mwanzo hasa, kisha wanakuja kusali baadaye. Wanatambua vizuri sana, sisi wala hatujui. Kwa hivyo utakuta mambo kama hayo, ukiona tu pahala pameenda kinyume nyume msikitini watu wanachelewa kusali, enda kwingine, haina haja kupishana kelele na watu, enda kwingine, kwa sababu kuna wakati al-ikhtiyari, kuna wakati al-jawazi. Kwa hivyo watu wanatumia elimu zao. Wewe unataka lazima pale mwanzo hapa hapa ndio kuna thawabu na nini, mambo enda msikiti mwingine au swali tu mwenyewe peke yako, basi inakuwa hakuna tabu kuliko kuanza kupigishana kelele. Kwa hivyo wakati fadhila ni huo, wal afdalu baada salati alfajri, na ilikuwa bora mtu awe ameshaswali alfajiri kisha atoe. Huo wakati wa pili. Wakati wa tatu, wakati jawazi, wakati ambao unajuzu, katika wakati unakunjukia. Wa huwa min awali Ramadhan, kutokea Ramadhani. Leo umeandama mwezi, kesho mwezi mosi Ramadhani, basi kuanzia magharibi leo wewe unaweza kuitanguliza zakatul fitri, lakini kwa masharti, sio tu itoe. Ukiitoa wewe ubaki mustahiki wa kutoa zakatul fitri mpaka ikifika siku ya mfungo mosi ile, mwezi mosi. Ikija kabadilika hali, mara ukawa wewe si mtu kutoa, au kwa mtu hajafika kwa amekufa njiani, itakuwa itabainika zaka ile haikusihi. Au yule alopewa umempa sasa hivi ni fakiri au maskini au katika wale ambao wanafaa kupewa, ilipofika mfungo mosi siku ile mwezi unaandama, kabadilika hali yeye, kwa hali yake si wa kupokea tena, tajiri au amekufa kabla kufika siku ile, itabainika ile zaka haikustahiki, na aliyotoa atakuwa na haki ya kwenda kuidai, na yule aliyokuwa anajua kwamba mimi nimepewa kwamba zaka imetangulizwa, itakuwa ni wajibu naye atoe, airudishe. Tayib, wakati karaha, tuanne wakati wa karaha, taakhiruha an salati al-Eid ila ghurubi shams, kuichelewesha ile zakatul fitri baada ya swala ya Eid mpaka kuchwa kwa jua. Karaha, sio haramu, karaha. Wewe umechelewesha kutoa zaka hii. Zakatul fitri lengo lake apewe maskini, naye ajisikie siku zile atulie, afurahi. Ewe kishapata fungu lake, hana tena kubabaika, apite njiani kuonyesha watu mikono. Lakini wapi, hata wasikii siku hizi. Watapewa Ramadhani nzima, wanaingia huku wanapitia huku, wanapewa na huyo, wanapewa na yule. Sikukuu pia utakuta tena wako barabarani. Huu ni mtihani sasa umekuwa. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Haya, wakati karaha, wakati wa karaha, taakhiruha, kuichelewesha, an salati al-Eid, kutokana na swala Eid, ila ghurubi shamsi, mpaka kuchwa kwa jua. Ni karaha kuitoa katika baada ukishaswali Eid, muda wote mchana mtu akitoa ni karaha. Na ukifanya jambo la karaha upate dhambi, lakini ukiliepuka hili ni karaha, ukaliepuka utapata thawabu. Tunasema mara nyingi Mwenyezi Mungu anatuambia fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yuthabi, mwenye kufanya jambo la karaha, mwenye kufanya jambo la karaha haadhibiwi, lakini bali in yakufa, lakini akijizuilia kwamba hii ni karaha asilifanye, limtithali, kwa sababu ya kufuata sheria, ameifuata sheria, yuthabi, atapewa thawabu. Na thawabu za Mwenyezi Mungu ni bora. Thawabu moja tu Mwenyezi Mungu huwezi kuipata kwa mtu mwingine, ni thawabu inapatikana kwa Mungu tu basi, si kwa mwingine. Illa Kuwa mtu anaweza kuichelewesha limaslahatin, kwa maslaha. Unaona bana, hii ndio dawa ya kusoma. Anaweza katokea mtu bwana, haiwezekani, lazima utoe kabla hujasali Idi, baada ya kusali alfajiri, kelele mkaanza kupigishana. Lakini ukiwa umesoma basi unakuwa kwa makini, huna kubabaika, wala hakubabaishi mtu. Hii ndio dawa ya kusoma. Kusoma ni dawa kubwa. Ila isipokuwa limaslahatin, kwa maslaha unaweza kuichelewesha zakatul fitri kwa maslaha. Mfano kantidhari qaribin, kama kusubiri jamaa yako wa karibu. Je, unaweza kumpa zaka mtu wako wa karibu, jamaa yako unaweza kumpa. Wale ambao wewe sio lazima kuwalisha, fahamu wajomba zako, ame zako, makhalati zako, mashangazi zako, ndugu zako. Mtu wajibu kuwalisha ni baba yake na mamake na watoto wake na mkewe. Hao ndio watu wale. Sasa wewe hawa mtu katika jamaa zako, watoto wa shangazi zako, nani hawa, kama unataka kuwapa watoto wa jomba zako au mjomba wako au hawa wengine hawashi zinaitwa hizo, kitaka kuwapa unaona amestahiki kupewa na hayupo, unaweza kuichelewesha, akija ile umpe, mfahamu ila isipokuwa kuchelewesha limaslahatin, kwa maslaha. Naam, nizinga hii kwa maslaha, kantidhari qaribin, yeke kwa kidogo, kama kungojea mtu jamaa yake wa karibu, au fakirin, au kumsubiri fakiri pale postaki kupewa hayupo, yuko pahala, ili akija baadaye imechelewa ndio utapata kumpatia. Basi hilo jambo la maslaha, wala haitakuwa kwamba umekosa fadhila, kwa sababu umesubiri kwa jambo la maslaha. Au fakiri, fakiri yenyewe lakini yupi? Au fakiri salih. Kuna mafakiri lakini fakiri mwingine ni mtu mwema mwema, unajua huyu wakufaa sasa kupewa, na kumpa mtu kama hivyo unapata fungu zaidi, sio kama fakiri mwingine. Katika kutoa hizi sadaka hizi kuna mambo kweli, mtu ukiwa akasoma basi sadaka yake inakuwa ina uzito sana kwa Mungu. Kutoa sadaka sehemu sio kwa tukufu, wakati mtukufu, unampa sasa huyu mstahiki kupewa, mtu huyu ni rajulun salih, mtu mwema, mtu huyu ni jamaa yako. Na sadaka kumpa jamaa yako karibu inakuwa sadakatun wasilatun, inakuwa ni sadaka na inakuwa kama ni sila, maana sila tu rahimu, muunga udugu, unapata ujira miwili. Tayib, naam, asante. Tayib, Ya tano katika vile nyakati za kutoa zaka, wakati hurmati, wakati wa haramu, haramu kutoa katika mwau. Taakhiruha, kuichelewesha, an yaumil idi illa liudhri, mtu akaichelewesha ile siku ya Idi mwezi mosi Shawali, mwezi mosi Shawali, naam, akaichelewesha mpaka ikaingia magharibi, illa liudhri, isipokuwa kwa udhuru. Akichelewesha kwa udhuru zinakuja mbele. Fayajuzu taakhiru, inajuzu kuichelewesha kwa udhuru. Watakunu qadaan, na itakuwa hukumu yake ni qadhaa, sio kwamba ni itakuwa ni adaan. Qadhaa maana yake kitu kimetolewa nje ya wakati, kimefanywa nje ya wakati. Kama sala, ukisali ndani ya wakati itakuwa adaan, ukisali nje ya wakati qadaan. Saa umenuia adaan, hujanuia qadaan, maana umesali ndani ya wakati sala itakuwa adaan, umesali nje ya wakati sala itakuwa ni qadaan. Sunna tu kama unasali ndani ya wakati useme adaan, kama nje ya wakati useme qadaan. Na hii zaka pia basi, ikiwa ndani ya wakati itakuwa ni adaan, ikiwa nje ya wakati itakuwa qadaan. Sawa umesema adaan au hujasema adaan, au umesema qadaan au hujasema qadaan, hukumu yake ndio hiyo. Watakunu qadaan biduni ithmin, itakuwa ni qadhaa lakini pasina dhambi. Na siku moja shekhe kumsikia mtu shekhe ndani ya TV anasema ukishakupita wakati basi haifai kutoa. Kasema nani haifai kutoa zakatul fitri? Wakati ikikupita ni lazima uitoe, iko pale pale, haijaondoka. Hakuna kauli hiyo, sijui kaitoa wapi shekhe huyo. Kisha kwenda mbele yake, Mungu amrahamu. Sasa watu wengine wanashika kwa mtihani mkubwa. Kadhaa nini, zaka fitri wakati ukupita iko pale pale, unadaiwa. Ikikupita kwa udhuru basi utakuwa huna dhambi, ikikupita bila udhuru utapata dhambi. Alafu tena wewe na Mungu wako, Mungu akakubali hajakubali, lakini lazima mtu aitoe. Kaan lam yahdhur maluhu, kama mtu alikuwa mtu wa kutoa lakini mali yake ikawa haipo. Mfano Wewe utakwenda kutoa pesa nini, uchukue zaka utoe, umesema mimi kesho nitaenda kutoa pesa benki kwenye ATM. Umekwenda ATM yako ilikuwa karibu na wewe, mara pesa zimekwisha, au umeme umezimwa, pesa hujaipata kuitoa. Leo ndio siku imefika leo ya kutoa, wewe unataka kufanya mambo yale, yani kesho asubuhi hakuna, mpaka kesho asubuhi umeme hakuna, mambo kama kikwetu haya, umeme hakuna. Haya, utafanya nini? Huna cha kufanya. Sasa pale zikija ukawasha umeme ATM ukafanya kazi kwa siku ya pili, utafungua utoe pesa, uchukue mchele, utoe zakatul fitr. Ya mambo kama hayo. Au lam yajid mustahiqa laha, au nayo zaka hiyo lakini mustahiki hujampata, kama wenzetu wanaokaa nchi nyingine huko za nje, hampati anayestahiki kupewa mara nyingine, na kwa mtihani. Ala man tajibu, kwa yule ambaye ni wajibu. Tajibu ala kulli muslim. No. Tumemaliza ala man tajibu. Sasa hii zakatul fitri nani imemlazimu? Nani imemlazimu? Yani yule mtu akutoa ni nani anatakiwa? Ayo ina sifa gani? Tajibu ala kulli muslimin. Zakatul fitri ni wajibu kutolewa kwa kila mtu aliyekuwa Muislamu, hurrin, muungwana, yeye yule anayetoa yule. Yamliku kuta yaumil idi, anamiliki chakula cha siku ya Idi, wa lailatihi, na usiku wake, na usiku wake. Usiku huu al-lailatul mutaakhira, sio al-lailatul mutaqaddima, al-lailatul almutaakhira, yani usiku unaokuja baada ya Idi. Maanake tumezoea hivi, tusikilizane uzuri hapo, tusema lailatul jumaa, jana usiku Alhamisi ndio inaitwa lailatul jumaa. Kama leo Jumamosi tukiingiliwa na magharibi tutasema lailatu sabiti, usiku wa kuamkia Jumamosi. Sasa hii lailatul Eid hii ya fi yaumihi fi yaumi, anasema yamliku quta yaumil Eid wa lailati, awe amemiliki chakula cha siku ya Eid na usiku wake. Usiku wa Eid sio huu ambao kama tulivyozoea hivi. Usiku wa Eid itakuwa ni kesho, kama kesho ni Eid, usiku ni kesho baada ya magharibi. Sasa wewe na chakula cha asubuhi, cha mchana na kesho usiku, sio usiku wa leo kuamkia kesho Eid. Huu lailatul Eid hii ya kwenye zaka ni ule al-lailatul mutaakhira, usiku uliofuatia baada ya ile siku ya Eid. Tayib, kisha sawaun kana dhakaran am untha, mtoaji zaka sawa ni mwanamme au mwanamke. Saghiran am kabiran, mtoto mdogo au mkubwa. Hurran am abdan, muungwana au mtumwa. Wote hawa wanataka kutolewa zaka. Mtu kama na watoto wadogo ana watumwa, lazima watolee. Mwanamme mwanamke lazima watolewe. Tayib, washtaratu, inashartishwa liwujubiha, wajibu wa zakatul fitri, an takuna fadilatan amma yuhtaju ilayhi mimma yali. Zaka yako ya fitri unataka kuitoa iwe imezidi juu ya kile ambacho wewe unakihitajia, ambayo hayo yanayokuja mbele. Zaka yako imezidi kwa haya masharti yanakuja mbele. Ya kwanza muunatuhu, kwanza gharama yako wewe ya siku ile kula, wa muunatu man, na gharama za mtu ambaye talzamuhu nafaqatuhu, inamlazimia chakula chake. Yaani wewe uwe una chakula chako cha kukutosha siku ile. Kama unakula milo mitatu, uwe unayo milo yako mitatu, na kila aliyekulazimu wewe kumlisha, mkeo, watoto wako, kuna wazee wako, hao ndio watu wa lazima hao. Ikiwa wazee hawajiwezi, wewe lazima uwalishe wewe na mkeo na watoto wako. Na ikiwa mtu ana watumwa pia na watumwa wake, lazima wawe wote wanacho chakula cha asubuhi, mchana na usiku. Imezidi hapo sasa, hapo utaanza kujitolea, utaanza wewe kujitolea nafsi yako kwanza.
Tayib, hiyo ya kwanza. Na ikija hali kama hiyo sasa, unacho sio cha kutosha watu wote, utafanya nini? Anasema wayuqaddimu inda dhiqi nafsihi, inda dhiki, wakati ikiwa kuna dhiki, sio hana uwezo kutolea watu wote hao, ataanza nafsahu, nafsi yake, thumma zawjatahu, kisha atamtolea mkewe. Naona hiyo mke amekuwa na uzito mbele ya mume, na mke ajujue kwamba huyu mume sasa masuala yote kabebee, amuheshimu, amwekee heshima ya kisawasawa. Muda mume naye kakaa kiheshima, amwekee heshima, masuala yote anakuwa kabeba mume, haambii baba yake amtolee tena. Naona mambo hayo katika masuala anabeba mume hayo. Kisha fahadimuha, kisha kama yule mwanamke ana mtumishi, kuna wanawake wengine kwao wanatumikiwa, basi mume akimuoa anatakiwa na yule mkewe amwekee mtumishi, asimweke hivi hivi tu. Hiyo ndio katika taratibu za sheria, amwekee mtumishi. Basi kama kuna mtumishi wake huyu bwana, huyu mume huyu amtolee yule mtumishi wa mkewe. Lakini hii ikiwa mtumishi analipwa pesa zake kama kawaida na mshahara wake, ataingia. Hii inakuja za kuwa pengine labda ni khadimu, mtumwa, ndio kama hivi, inakuwa lazima amtolee. Kisha fawaladahu, kisha mtoto wake asghiri, mdogo. Kama una mtoto wako mdogo lazima amtolee. Wa in ala, na kwenda juu, nani, fa abahu, baba yake. Wa in ala, na kwenda juu, kama yuko babu yake mzalia baba, yuko babu wa baba yake, hivyo hivyo, kama wako wazee wote, kisha taratibu ndio za watolee hao. Fa ummuhu, kisha mama. Zama taratibu zilivyokwenda hizo ndio hivi hivi basi, mtu asitagagonza. Akiwa na uwezo wa kupanda kihatua hatua atakwenda hivi kama tulivyotaja. Tayib. Alafu anasema ya pili, ile zaka unaitoa iwe fadilatan min dainin walau muajjala, iwe imezidia na deni unalodaiwa, japo deni lile linatakiwa kulipwa kwa baadaye, linataka kulipwa kwa baadaye, basi wewe hii zaka yako iwe imezidia. Vipi? Wewe mathalan unadaiwa 10,000 na hii zaka yako tuseme ni wewe mwenyewe tu unataka kujitolea hii zaka unataka kuitoa hii mchele ni 10,000, unadaiwa hii Shawali mfungo pili wewe, au Shawali hii mwezi 15, ili deni unatakiwa ulilipe. Ha, vipi? Utatoa zaka kwa sababu deni haijafika wakati, au hutotoa zaka umwekee mwenye deni lake wakati uliofika umpe pesa zake? Ndio anasema hapa shekhe, anasema kwamba hutotoa zaka kwa sababu ya deni hii kwa Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami rahmatullah alayhi, lakini Imam Ramli kamkhalifu. Ina maana nini kwa Imam Ramli? Tabidi atoe ikiwa deni la baadaye, toa zakatul fitr. Sheikh Ibn Hajar anasema hapana, hata deni lilikuwa la halafu. Nini? Kwa sababu ya kuchunga haki ya mtu. Mara nyingi hata uone wewe katika masala ya toba baina yake mja na Mwenyezi Mungu hakuna masharti mengi, matatu tu. Kwanza achane na maasi, kisha ajute, kisha azimia asirudie yale maasi kufanya. Ikiwa kafanya maasi yale baina yake na mja inaongezeka sharti la nne. Kama ana haki yake amrudishie. Kama akamsengenya aende akajihalalishe, bwana mimi nikusengenya kadha kadha kadha, mimi nikufanya hivi, akataka kuhalalishiwa na yule aliyomfanyia ule ubaya. Naona masharti kama mazito. Na makosa haya ya binadamu kwa binadamu yana matatizo makubwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Siku ya Kiyama atakuwa yana kesi, yana kesi ambazo mpaka Mwenyezi Mungu awaridhishe, kila mmoja aridhie. Na Mwenyezi Mungu anayo njia ya kutaka kumstiri mja wake akasalimika, ikiwa akatubia kweli na makosa na mambo alikuwa akafanya, pengine akachukua haki za watu, hana uwezo tena kuzilipa, au wale wanaodhulumu hawapo, hana warithi yule aliyodhulumiwa, vipi afanye? Akawa tena hajui nini la kufanya, huyo alikuwa amedhulumu.
Yote haya Mwenyezi Mungu, ikiwa huyu mtu kajuta, anayo njia ya kumfanya mja wake kumrehemu na asalimike na adhabu siku ya Kiyama. Sasa na hapa.